Kulitokea tukio la kijana kuzama katika harakati hizi za kusherehekea sikukuu yetu hii ya Christmas. Na tulipopata taarifa, timu nzima ya uokozi kutoka jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika eneo la tukio na kukuta kijana huyo tayari mwili wake umeshachukuliwa, wakidhani kipindi hicho kwamba ni mahututi, waweze kumkimbiza hospitali ili kuweza kupata huduma za dharura na awali kabisa. Lakini alipofika katika hospitali hiyo ya Kwema, daktari husika alipompima akagundua kwamba tayari ameshafariki. Kwanza baada ya ajali kutokea tulisema eneo la kuogelea lifungwe. Lakini tulipoenda kesho yake, sasa timu ilivyoenda kesho, tukakuta eneo la kuogelea halijafungwa. Kwa hiyo kwa ufupi tukaona kwamba management ya pale sio wazingatiaji sana wa maelekezo. Kwa sasa tumepafunga pote, tuweze kukaa na management, tuweze kufuatilia na kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawashauri. Lengo ni wanakahama wanaomiliki biashara mbalimbali waendelee na biashara zao wafanye, lakini kwa kuzingatia sheria na miongozo na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaepuka ajali hizi ambazo zinaleta hasara kwa mali, lakini kikubwa zaidi kwa binadamu, kwa sababu mali inaweza ikapatikanika, lakini tunapopoteza mtu kijana wa miaka 24, nguvu kazi ambaye alikuwa anategemewa na familia yake, ni pengo ambalo haliwezi kuzibika. Sasa kama itabainika kwamba kuna uzembe ambao ulifanyika, miongozo iko wazi na jeshi la polisi sasa litaendelea kwa kuchukua hatua stahiki ambazo zinatakiwa kwa yoyote yule ambaye kwa kuchangia, kwa kufanya au kutokufanya, kwa sababu ajali inaweza ikatokea kwa kufanya au kutokufanya, yote ni makosa. Kwa kumzamisha mtu umekosea, kwa kutokuwa imara na kuweka uangalizi mtu akatokea akazama pia ni kosa. Kwa hiyo kutenda au kutokutenda vyote vinaweza vika amount kufanya kosa.
Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuendelea kuwasihi sana wananchi nyakati zote. Tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na tahadhari za kuchukua. Maeneo ya kuogelea lazima tuhakikishe tunachukua tahadhari za kutosha. Kuna maeneo ya madimbwi watu wamekuwa wakienda kuogelea, tumekuwa tukiwasihi sana na tunaendelea kuwasihi wananchi waache kwenda maeneo hayo ambayo si salama. Lakini wale wote ambao wanamiliki maeneo ya kuogelea kwa maana swimming pool, wahakikishe kwamba kwanza kabisa maeneo hayo lazima kuwe kuna watu ambao wana utaalamu wa kuogelea. Tunawasihi pia wamiliki wa maeneo ya kuogelea kwa maana swimming pool wahakikishe kwamba maeneo hayo yanakuwa na vifaa vya kuogelea, kwa maana kuna maboya, kuna life jacket. Lazima kuna baadhi ya maeneo ambayo yana swimming pool watu wamekuwa wakienda kuoga wakati wameshatumia vilevi. Tunawasihi sana wasimamizi lakini na wananchi wote kwa ujumla kuacha kwenda kuogelea hata kama maeneo hayo ni salama kama wameshatumia vilevi. Lakini na wasimamizi na wamiliki wa hayo maeneo tunaendelea kuwasisitiza kwamba kama mtu tayari mnamuona ameshatumia kilevi chochote kile ambacho kitamsababisha kufanya maamuzi mengine ambayo si sahihi, basi wamzuie. Chanzo cha tukio hilo bado tunafanya uchunguzi ili kujua kiini hasa cha tatizo hilo lilitokea kwa sababu gani. Lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hata siku ya tukio, kabla ya tukio tulipita, kwanza tulishaifanya ukaguzi katika maeneo yote, lakini hata hiyo siku ya tukio, siku ya toka asubuhi tulifanya kazi ya kuzungukia maeneo yote ambayo yana maeneo ya kuogelea na maeneo ya